Tumekubaliana ya kwamba mtindo wetu wa kuketi hapa, tutakaa tuache viti visivyokuwa na watu huko nyuma, alafu sisi tutakaa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ambaye ninaongea nanyi naitwa Emmanuel Elisha. Wale ambao si wageni wanajua mimi ni mmoja kati ya washiriki wa Unga Limited. Ninamshukuru Mungu kuwa na Pastor
Samuel
Samuel
Joseph.
Joseph. Nimekutana naye kwa mara ya kwanza leo tangu dunia hii ilipoumbwa. Sikuwahi kumuona wala sijawahi kumsikia, ila leo asante Mungu ninakusikia. Yeye ndiye tutakayekuwa naye kwa siku 10. Lakini kabla hajasimama pia tutakuwa naye kwa kwenda nyumbani kwa watu kuwatia watu moyo. Kwa hiyo kama una jina la mtu ambaye unafikiri tunaweza kwenda kutia moyo, ulilete kwangu. Mama Mkwizu nadhani yuko mahali fulani anarudi, alipata tatizo kati ya Mama Mkwizu au mzee wa kanisa au mimi, ili tuende kuwatia watu moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, sikumbuki kama uliwahi kuja hapa, lakini hili ndio kanisa la Unga Limited, kanisa la mjini kuliko yote hapa mjini Arusha. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Watu wa Mungu wanakusubiri useme nao, uwaambie kile ulichotumwa na Baba. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa namna ya kipekee sana nichukue fursa hii kumshukuru Mungu na muumbaji wetu, Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu ya wema na fadhili zake katika maisha yetu. Ndiyo maana hata sasa tumejongea kuja kumwabudu katika siku 10 hizi za maombi. Na mimi sina budi kumshukuru tena Mungu kwa namna ya kipekee kunifikisha katika viunga vya kanisa la Unga Limited. Kama namna mzee wangu alivyosema, tangu kuumbwa kwa ulimwengu hawajawahi kuniona, na mimi pia ninaona ni uso mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mbaraka mwingine ni kufika katika kanisa hili. Tangu mbingu zianze, Mungu ameniwezesha kwa leo hii kufika katika eneo hili. Na hivyo ninamshukuru sana Mungu kwa namna ya kipekee kukuta jamii kubwa ya watu wa Unga Limited wakiwa wamejongea kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika siku 10 hizi za maombi. Na mimi niwaalike tu kuambatana kwa pamoja katika siku hizi 10 za maombi, maana Mungu anatamani kuzungumza na sisi kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote tunazungumza na Mungu kupitia maombi, na Mungu anazungumza na sisi kupitia maombi. Haleluya. Na hivyo ni uzoefu wa kipekee ambao natamani kushiriki nanyi tukiwa katika juma hili la maombi la siku 10. Nipende kualika sasa tuombe. Rafiki yetu mpendwa, muumbaji wa mbingu na dunia, saa imefika, utukuzwe Baba, uabudiwe Baba, urudishiwe sifa, maana wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Na ninakusihi sasa, shuka uzungumze nasi, shuka utuelekeze namna ya kuita, namna ya kuomba, namna ya kueleza haja na nia zetu, maana Baba uko tayari kusikiliza maombi yetu na sala zetu na ibada yetu, ni katika jina la Yesu, amina. Nipende kuanza kwa kusema utaratibu mfupi tu wa maombi tutakaokuwa nao. Katika siku 10 hizi za maombi, tutatumia muda wa kutosha zaidi katika kumwita Mungu kwa njia ya maombi, zaidi hata ya kujifunza neno la Mungu. Haina maana kwamba neno la Mungu tutalipatia kipaumbele kidogo, lakini kupitia maombi tutakuwa tukizungumza na Mungu hata kupitia neno pia, maana wasaa wa kutosha tutautumia katika maombi. Na ningependa kila mmoja mmoja akiwa na shauku ya kipekee ndani ya siku 10 hizi za maombi, amimine moyo wake kwa dhati machoni pa Mungu. Ndani ya siku 10 hizi za maombi, niweze kutoa tu taratibu kidogo kwa ufupi. Katika siku 10 hizi za maombi tutakuwa na muda wa kutosha wa kudai ahadi za Mungu. Tutakuwa na muda wa kutosha tosha wa kudai ahadi za Mungu.
Tutadai ahadi za uwezo wa Roho Mtakatifu. Tutadai ahadi za ungamo la dhambi. Tutadai ahadi, tutadai ahadi. Haleluya! Hilo ndilo jambo la pekee. Lakini ndani ya siku hizi 10 za maombi tutakuwa na muda wa kutosha wa kuwa na mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Na natumai kati yetu wapo watu walioanza mfungo tayari, na hivyo ndani ya siku 10 hizi za maombi panga kuzungumza na Mungu kwa njia ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya siku 10 hizi za maombi tutakuwa na hitaji la kuombea watu wengine, na nikupendekeze rafiki yangu, andaa majina ya watu 5 au 7 ambao utawaombea ndani ya siku 10 hizi za maombi, na unaweza ukawaambia nikuombee nini, ukawashirikisha. Aweza kuwa ni kijana, wewe ni mzee, ukatamani kumwombea kijana fulani, kumwombea mama fulani. Tamani kuombea majina 5 na 7 ndani ya siku 10 hizi za maombi. Haleluya! Ndilo hitaji lako, ndio hitaji lako pia ndani ya siku 10 hizi za maombi. Lakini jambo kubwa ni hili, tamani kujenga uhusiano wako wa karibu zaidi na Mungu, maana Mungu atazungumza nasi ndani ya siku 10 hizi za maombi. Kwa sababu ya muda wangu, niruhusu twende moja kwa moja katika mada ya leo na utaratibu wa leo maombi. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame, mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Neno la Bwana katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na lile fungu la 12, maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kuziacha njia zao mbaya, mimi Bwana nitasikia kuomba kwao na nitaiponya nchi yao. Ikiwa kijana mmoja wa Unga Limited, ikiwa mama fulani wa Unga Limited, binti fulani, baba fulani atajinyenyekesha ndani ya siku 10 hizi za maombi, jambo la kwanza ninalotamani nikwambie, jifunze kujinyenyekesha katikati ya maombi. Ikiwa watu wangu, ikiwa mtoto fulani, ikiwa mwanachuo fulani atajinyenyekesha na kuomba, Bwana Yesu asifiwe, ndani ya siku 10 hizi za maombi, na kupendekezea uwe mtu wa maombi. Ikiwa mtu fulani atajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta ndani ya siku 10 hizi za maombi, na kupendekezea jambo moja, nalo ni hili: tamani kumtafuta Bwana. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta, Bwana ameahidi atasikia kuomba kwao, tena ataiponya nchi yao, ataponya ugonjwa wao. Hii ni ahadi kamilifu ya Bwana. Ndani ya juma hili tutakuwa na mada moja tu kubwa, nayo inasema bali wewe usalipo, bali wewe usalipo, nayo imejengwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia fungu la 6. Hapo ndipo mada yetu itakapokuwa ikijikita, bali wewe usalipo. Lakini mada ndogo ya leo inasema kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu. Mzee wangu, naomba unisomee Yohana 15 fungu la 5. Kaeni Ndani yangu, kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu.
Yohana 15.
Yohana 15 na ile fungu la 5.
Yohana 15 na fungu la 5 linasema, mimi ni mzabibu,
Naam. Mimi ni mzabibu,
ninyi ni matawi.
ninyi ni matawi.
Akaa ndani yangu,
Akaaye ndani yangu nami ndani yake,
nami ndani yake, huyo huzaa sana.
huyo huzaa sana.
Maana pasipo mimi
Maana pasipo mimi
ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na maana anayekaa ndani ya Kristo huyo ana asili ya kuzaa sana. Na hivyo jambo la kwanza ndani ya siku 10 hizi za maombi ni lazima tujifunze namna ya kukaa ndani ya Kristo, na ni kwa nini tunakaa ndani ya Kristo, na ni faida gani tunazipata katika kukaa ndani ya Kristo. Katika juma hizi 10 za maombi, katika siku hizi 10 za maombi, natamani rafiki yangu ujifunze juu ya jambo moja, ni kwa namna gani ndani ya siku 10 hizi, ndani ya maisha yangu, ndani ya mwendelezo wa maisha yangu nitakaa ndani ya Kristo, na nitakaa kwa namna gani? Nataka nikwambie namna njema ya kukaa ndani ya Kristo ni kupitia njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namna njema ya kukaa ndani ya Kristo ni kupitia maombi. Maombi. Kuweka muda wako wa kutosha na Mungu katika maombi. Kutumia muda wako wa kutosha na Mungu katika maombi. Kunena pamoja na Mungu kupitia maombi. Lakini njia pekee, namna ya pekee ya kuweza kukaa ndani ya Mungu, namna pekee ya pili ni kupitia kuamini. Kupitia kuamini. Ndiyo namna ya pili ya pekee ya kukaa karibu zaidi na Mungu. Ndio maana tukaimba wimbo hapa, karibu na wewe, karibu zaidi, kila siku niwe karibu na wewe. Na hivyo natamani nikwambie katika siku hizi 10 za maombi, wito wangu, shauku yangu, natamani iwe shauku yako pia ni hii, kwamba Mungu atusaidie kukaa karibu naye. Na namna pekee ya kukaa karibu na Mungu, jambo la kwanza ni kupitia maombi. Jambo la pili ni kupitia kuamini kuwa yeye ni Mungu. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yeye anayekaa ndani ya Mungu, huyo siri kubwa alionayo huzaa sana. Sisi ni matawi, kama vile tawi linavyojishikiza katika shina, na hivyo linahitaji kupata virutubisho ili liweze kuzaa sana. Na siri ya kuweza kuzaa ni hii, ni kuweka uhusiano wako wa karibu na Mungu. Utawekaje? Kupitia maombi. Lakini jambo la pili, kupitia kuamini. Jambo la tatu ni kupitia kumpokea Yesu Kristo, kutambua kwamba yeye ni mtawala, yeye ni Mungu, yeye ni mpaji, na hivyo hii itakujengea uhusiano wa kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Hilo ni jambo la tatu. Jambo jingine ni kuendeleza mwendelezo wa kujifunza kumtafuta Mungu. Hilo jambo la nne. Kwa namna gani naweza nikakaa ndani ya Kristo? Kwa namna gani? Kupitia maombi, kupitia kumwamini yeye ni Mungu, kupitia kumpokea na kupitia kumtafuta, kuendeleza mwendelezo wa kumtafuta. Jambo la mwisho ni kushiriki katika upendo wake. Kisha kumtambua Mungu kupitia maombi, kisha kumtambua Mungu namna alivyo, anavyodhibitika ndani ya maisha yako kupitia kumwamini.
Ukampokea kwa nia ya dhati, ukamtafuta kwa nia ya dhati, utakubali kushiriki ule upendo wake. Na baada ya kumtambua Mungu, siri kubwa inayopatikana ni hii: utazaa sana, utazaa sana. Ahadi yake ni tamu na ahadi yake ni amini. Ndiye anayesema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kunitafuta na kuziacha njia zao mbaya, ahadi yangu ni kamilifu, nayo ni hii, mimi Bwana nitasikia na kuiponya nchi yao. Sasa huu natamani kuelekeza katika maombi. Kukaa ndani ya Kristo, kukaa karibu na Kristo, manufaa yake ni haya: utazaa sana. Kukaa karibu na Kristo, kukaa ndani ya Kristo, manufaa yake ni haya: utajenga uhusiano wa karibu na yeye. Kukaa ndani ya Kristo, kumtambua yeye, kumfahamu yeye, kukaa pamoja naye kwa njia ya maombi, kutumia muda wako wa kutosha katika kumtafuta. Oh, manufaa yake ni haya: utazaa sana.
Amen.
Matunda yataonekana, uvumilivu utaonekana, utu wema utaonekana, furaha itaonekana, ustahimilivu utaonekana, maana maisha yako yamejifunza kukaa karibu na Kristo. Tunakaaje? Kupitia maombi, kupitia maombi. Mama White anasema katika baadhi ya nukuu kuu za Mama White, anasema maombi ni siri ya kuwa na nguvu za kiroho. Katika kitabu kinachoitwa Prayer, ukurasa wa 12, anasema maombi ni siri ya kuwa na nguvu za kiroho. Lakini haitoshi, anasema katika kitabu cha Step to Christ, hatua za ushindi, anasema hivi: maombi yanatuunganisha na chanzo cha nguvu. Kupitia maombi tunaunganishwa na chanzo cha nguvu. Hii ni shuhuda, amini, ni hatua za ushindi, ukurasa wa 95. Lakini haitoshi, anasema katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, ile volume 1, ile sura ya 295, anarudia katika 296. Haitoshi, anakazia katika sura ya 345 kwamba maombi ni silaha yenye ufanisi zaidi dhidi ya mashambulizi ya shetani. Maombi ni silaha ya kipekee dhidi ya mashambulizi ya shetani. Kuna siri kubwa katika maombi. Na hivyo ni kualike kuomba zaidi, kujifunza zaidi, kumtafuta Mungu zaidi, kumtafuta Mungu zaidi. Mtazame Mwokozi, usoni mwake ni mzuri, mambo ya dunia huthibitika usoni mwake tukiona kwamba mtazame Mwokozi, mtazame Mwokozi usoni mwake alivyo mzuri. Haijalishi unapitia changamoto gani, jifunze kumtazama Mwokozi kupitia maombi, jifunze kumtazama Mwokozi katika kumwamini, jifunze kumtazama Mwokozi katika kumpokea, jifunze kumtazama Mwokozi, maana kupitia maombi, kupitia maombi kumtazama Kristo. Tamani sasa, tafute tena nafasi, tafuta nafasi. Jambo la kwanza ambalo natamani msihi Mungu kwalo ni hili: shukuru Mungu, shukuru Mungu. Hata kutuvusha katika mwaka huu ni kwa sababu ya wema wake katika maisha yetu. Rudisha sifa kwa Mungu za shukrani kwa wema aliyokutendea. Maana kwani wewe ulikuwa ni mjanja ulipookoka katikati ya ajali ile, rafiki yangu? Kwani ulipokuwa hospitalini kwa muda mrefu, wakati huo huo naamini watu wengine wanapoteza maisha, wewe ulikuwa ni mjanja mno? Hapana, shukuru Mungu. Tumia muda huu kumshukuru Mungu, rudishie sifa. Maombi haya yanalenga kurudisha sifa, kutambua kwamba Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Tugawanyike tena, tugawanyike tunapoenda kuomba, tugawanyike.
Tunapoenda kuomba, mtazame Mwokozi
Tazame Mwokozi
usoni mzuri,
usoni mwake mzuri, mambo ya dunia geuka, uso wake tukimuona.
mambo ya dunia ugeuka, uso wake tukimuona. Gawanyika, endelea kugawanyika. Tazama Mwokozi usoni mwake jinsi alivyo mzuri, mambo ya dunia ugeuka usoni mwake ukimuona.
Tazame
Mtazame Mwokozi, tazame Mwokozi, tazame Mwokozi.
usoni mwake mzuri.
Endelea kumsihi Mungu, msihi Mungu, tumia wakati huu kumsihi Mungu. Msihi Mungu, shukuru Mungu kwa kukuvusha mwaka huu. Shukuru Mungu ndani ya siku 10 hizi za maombi, maana ni wema wake tu ndio maana tuko hai mpaka sasa. Tumia muda huu tena, tumia muda huu. Naamini kila siku ndiye anayesema katika kitabu cha Yeremia 33 fungu la 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Na hii ni ishara ya kuonyesha namna Mungu wetu alivyo mwaminifu. Akihitaji tumuite naye atatuitikia. Ahadi ya Mungu ni kamilifu anaposema, tazama mkono wa Bwana haujapungua usiweze kukuokoa ewe mwana Unga Limited. Na kwa sababu hiyo anakiri kusema kwamba hata sikio lake sio zito asiweze kukusikia. Kwa namna kipekee na kualika tena katika maombi ya mgawanyiko, mgawanyiko wa watu wawili namu watatu, tunapoenda kumsihi Mungu juu ya maombi kadha wa kadha, na maombi mojawapo tunayoenda kuyaombea ni haya, tutaenda kuyataja katika grupu hilo la watu watatu au wawili. Omba juu ya Bwana, tunaomba uruhusu ule uamsho wa uchamungu wa zamani ulikumbe kanisa lako. Kwa lugha fupi ni hii, muombe Mungu atupatie uwezo wa kupata mwamko na uamsho tena, tupe moto wa uhai uliowaka zamani. Muombe Mungu juu ya moto wa uhai. Haleluya! Hilo ni ombi mojawapo. Ombi jingine ni hili, muombe Bwana tuweze amini. Bwana tunaomba tuwezeshe kuwa thabiti katika maombi ndani ya siku hizi 10. Muombe Mungu adhibitike ndani ya maombi yetu ndani ya siku hizi 10. Haleluya! Hilo ni hitaji jingine ambalo natamani tuliombee katika mgawanyiko wa watu wawili na zaidi. Ombi jingine, tumuombe Mungu atufungue macho yetu ili tuweze kuona uharibifu ulioko mbele yetu maishani, na hivyo tuweke tegemeo letu kwa Mungu. Tuweke tegemeo letu kwa Mungu. Uharibifu ni mkubwa, dunia iko katika hatima, na kwa sababu hiyo Mungu atufungue macho, tuweke mwelekeo wetu, mtazamo wetu, tumaini letu, tegemeo letu kwa Mungu na Mungu pekee.
Amina.
Umetu
Ahidi kwamba
wawili
watu kwa jina lako
watatu kwa jina lako
wakija
uwe karibu.
uwe karibu.
Mwandishi mmoja akaandika katika wimbo kwamba nionapo amani kama shwari au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Kati tunapokuwa tukiwimba wimbo huu, natamani ufikirie juu ya ahadi ya Mungu katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 fungu la 13, kwamba maneno ya Mungu yanasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote.
Amina.
Taji langu na tamanio langu Katika siku 10 hizi za maombi, nimtafute Bwana kwa moyo wangu wote.
Amen.
Natamani nikupendekezee liwe ni tamanio lako pia, maana wakati wa shida yeye ni Mungu, na wakati wa amani atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Nionapo amani au nionapo shida, kwa hali yoyote ile, bado kwangu ni salama, maana yuko Mungu. Tunapoimba wimbo huu, natamani tusimame sasa, tunapoelekea kufunga kabisa programu hizi za maombi. Kupendekezee jioni hii ya leo, ombi langu ni hili: tujifunze kukaa karibu na Mungu. Tumtafute Mungu kwa mioyo yetu yote. Nionapo ajali au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Tunapoenda kuimba beti ya pili, tamani upige hatua mbele. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu, na hivyo ni salama, tena ni salama moyoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, Kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Tena anaandaa meza machoni pa watesi wangu. Hata kama upite wakati mgumu, hata kama upite katika kipindi cha maumivu, bado ni salama rohoni mwako, maana Bwana gongo lake na fimbo yake vinatufariji. Pende kutumia tena fursa hii kualika sasa tupige magoti tunapokwenda kuomba. Hitaji kubwa tunaenda kuliombea sasa ni tumwombe Mungu atupatie mvua ya masika, mjazo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia mzee wangu, mzee Emmanuel, utaomba, na mimi pia nitaomba. Taomba juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Mungu atunyeshee Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tutaombea pia mahitaji ya kanisa, kanisa la kiulimwengu.